Kutana na Mungu, unaweza kukutana na Mungu ulikuwa unaumwa. Unaenda kupima leo unakuta ugonjwa upo. Hiyo ina maana kwamba Mungu umekutana naye. Sema amen. Lakini yote hayo hawezi kutendeka bila kuamini kwamba Mungu yupo. Sema amen. Kwamba Mungu ndiye neno, kwamba Mungu ndiye uzima, kwamba Mungu ndiye nuru, kwamba Mungu ndiye ukombozi, kwamba Mungu ndiye afya, kwamba Mungu ndiyo nguvu. Haiwezekani. Sema amen. Lazima uanze kubadilisha mindset yako kuhusu Mungu. Kama ulikuwa na uhalakini kuhusu Mungu, inabidi sasa uanze kuelewa kwamba kumbe Mungu ndo utajiri, kumbe Mungu ndo uzao, kumbe Mungu ndo ufaulu, kumbe Mungu ndo nyota, kumbe Mungu ndo nguvu, kwamba Mungu ndo ulinzi, kumbe Mungu ndo mamlaka, kumbe Mungu ndo utawala, kumbe Mungu ndo utisho. Ukishaanza kuelewa tu hivyo vyote vinaanza kufuatana na wewe. Yaani kila kitu ambacho kilikuwa hakiko na wewe kinaanza kuwa na wewe. Kwa sababu gani? Umeanza kuelewa. Yaani Mungu anasubiri kwanza uanze kuelewa. Usipoelewa afanye. Anataka kwanza uelewe kwamba yeye ndio hivyo unavyotaka. Maana yake hauwezi kutafuta hivyo unavyotaka bila kumpata yeye kwanza. Sharti kwanza umuelewe yeye, umjue yeye, umpate yeye, ndipo hivyo vyote unavyohitaji vije kwenye maisha yako utavipata. Kinachowafanya watu wawe vile vile walivyo, juzi nilisema ni kwamba hawajashika maelekezo. Hawajashika nini? Maagizo. Sema amina. Ukishika maelekezo vile Mungu anavyokuelekeza, hakuna maskini, hakuna kushindwa, hakuna kufeli. Kila mmoja atakutana na Mungu kwa namna ambayo ya kipekee. Sema amen. Tuanze na Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, tuanzie 1 mpaka ule mstari wa 18. Tuanzie 1 mpaka mstari ule wa 18.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea nasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwepo Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Amebadilisha, anasema hapo mwanzo palikuwa na neno. Tena hapa chini anasema huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Sema amen. Maana yake ile hapo mwanzo, maana yake anaposema hapo mwanzo kuna aliye mwanzo.
Amen.
Sema amen. Alafu huyu mwanzo anasema alikuwepo kwa Mungu, na huyu mwanzo alikuwepo na Mungu. Sema amen.
Amen.
Na huyu mwanzo anamzungumzia kama neno. Sema amina.
Amen.
Yaani huyu mwanzo anamfafanua kwa namna ya kipekee kwamba huyu mwanzo ndiye alikuwepo kwa Mungu. Sema amen. Na huyu mwanzo ndiye alikuwepo Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amina. Na huyu mwanzo ndo alikuwepo neno mwenyewe, na huyu mwanzo ndo alikuwepo Mungu mwenyewe, na hakuna jambo lolote lililofanyika bila ya huyo.
Amen.
Maanake vyote vilivyofanyika, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni madini, ikiwa ni mazao, ikiwa ni mifugo, ikiwa ni watoto, ikiwa ni kazi, ikiwa ni rasilimali zote unazozijua zinatokana na huyu anaitwa mwanzo, ambaye alikuwepo kwa Mungu, ambaye alikuwa ni neno, ambaye alikuwa ni Mungu mwenyewe, ambaye alikuwa nuru yetu sisi tunayemwamini.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake unapomwamini huyu mwanzo, manake kwako anakuwa uumbaji hapo hapo. Unapoanza kumwamini huyu mwanzo, hapo hapo anabadilika na kuwa uumbaji wa vitu vyako. Anakuwa ni msingi. Anaposema mwanzo, manake ni msingi. Sema amen. Anakuwa msingi wa maisha yako. Unapoanza tu kumwamini, hapo hapo anajibadilisha, anakuwa msingi wa biashara yako. Unapoanza tu kumwamini juu ya kazi zako, hapo hapo anabadilika, anakuwa ni msingi wa kazi zako. Unapoanza kumwamini juu ya ndoa zako, hapo hapo anabadilika, anakuwa msingi wa ndoa yako. Unapoanza kumwamini, hapo hapo anabadilika, anakuwa msingi wa karama na kipawa chako. Maanake hakuna maisha bila huyu anayeitwa mwanzo, ambaye alikuwepo kwa Mungu, ambaye alikuwa ni Mungu mwenyewe, ambaye alikuwa ni neno, sema amina, ambaye katika yeye ndo kukawepo na nini?
Amen.
Na uzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma, endelea.
Anasema mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo,
Anasema mstari wa 5, vyote vilifanyika kwa huyu.
wala pasi.
Maanake unapolikimbia neno la Mungu, maanake unavikimbia vitu ambavyo unataka Mungu avifanye kwako. Halo?
Amen.
Unapotimua mbio juu ya neno la Mungu, unapoona neno la Mungu kwako ni shida, maanake hutaki kukutana na Mungu kwa maisha yako. Lakini ukitaka ukutane na Mungu kwa maisha yako, neno linapokuja kwako lifanyie kazi, hata kama linakuumiza wewe lifanyie kazi, hata kama linakufanya ukose amani wewe lifanyie kazi, kwa sababu katika hilo ndo kila kitu kinafanyika. Hakuna chochote kinachofanyika nje ya hilo. Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kila jambo lilifanyika kwa neno, ndio mara pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kinachofanya watu wengi mambo yao yasifanyike, hawajamuelewa Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Siku utakapomuelewa Mungu, hakuna kitu ambacho utasema siwezi. Hakuna kitu ambacho utakata tamaa kwa hicho. Hakuna kitu ambacho utasema inaweza, inashindikana. Kila jambo ambalo wengine wanasema kwamba haliwezekani, kwako itakuwa linawezekana, kwa sababu anayefanya ni Mungu, sio wewe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo nawaambia ukweli katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unaumwa unapona hapa hapa.
Amina, amina, amina.
Ulikuwa unaumwa kansa inapotea leo leo.
Yes.
Ulikuwa unaumwa ukimwi inapotea leo leo.
Amina, amina, amina.
Ulikuwa unaumwa pressure inapotea leo leo.
Amina.
Ulikuwa unaumwa kisukari kinapotea leo leo.
Amina.
Ulikuwa na uvimbe tumboni kwenye mwili wako unayeyuka leo.
Yes. Leo.
Kikubwa ni wewe kumuelewa huyu Mungu kwamba pasipo yeye hakuna kinachoweza kufanyika. Maana kila jambo linalofanyika linafanyika kwa yeye. Sema amen.
Amen.
Umeanza kuelewa? Hebu shika kichwa chako, sema naomba unisaidie Roho Mtakatifu kumuelewa neno aliye Mungu, aliye Roho Mtakatifu, aliye Yesu.
Umeelewa?
Nipe kuelewa, maana maisha yangu yapo katika neno.
Yapo
Pasipo neno hakuna maisha.
maneno pasipo
Pasipo neno hakuna ufaulu. Nitashinda kupitia neno, nitafaulu kupitia neno, nitaongezeka kupitia neno.
yalishinda tafaulu taongezeka
Kila kitu nitakachokifanya nitafanikisha kupitia neno.
chini.
Hakuna lolote atakayofanikiwa pasipo neno. Kwa Mungu naomba unipe uelewa, Mungu naomba unipe ufahamu, kukujua wewe zaidi kuliko vitu, kukujua wewe zaidi kuliko shida, kukujua wewe zaidi kuliko mambo magumu, kukujua wewe zaidi kuliko sauti zinazodanganya na kupotosha, kukujua wewe zaidi kuliko mjumbe aitwaye shetani, nikujue wewe zaidi ya vyote. Hebu mpigie Yesu makofi aliye hai.
Amina.
Anasema
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
ndani ya huyo neno ndimo ulikuwemo uzima.
nao ule uzima.
Yaani ukitaka uzima katika mambo yako ni neno. Muelewe Mungu. Kama hujamuelewa Mungu ni ngumu. Anayezalisha uzima ndani ya mtu ni Mungu. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Halo? Yesu asifiwe. Anayezalisha uzima ni nani? Ni Mungu. Pasipo Mungu hakuna uzima. Unahitaji uzima kwenye ndoa? Ni Mungu, muelewe. Sema amen. Muelewe Mungu. Unahitaji uzima kwenye kazi zako, muelewe Mungu. Unahitaji uzima kwenye masomo, muelewe Mungu. Unahitaji uzima kwenye projekti yako, muelewe Mungu. Unahitaji uzima kwa biashara yako, muelewe Mungu. Unahitaji uzima kwa kazi yako, ajira yako, muelewe nani? Mungu. Kama hujamuelewa Mungu, hakuna kitakachoenda. Naongea na mtu? Nani ananielewa vizuri? Soma, endelea.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikiweza.
Palitokea mtu ametumwa
Kwa nini leo unakuta giza inamweza mtu, wachawi anamweza mtu, mchawi anakukosesha amani wewe, kwa sababu bado hujamuelewa Mungu. Siku utakapomuelewa Mungu ndipo utaelewa kwamba kumbe wachawi hawana nguvu yo, si kitu choo, si roho, si choo.
chote.
Yaani mchawi ni kitu kidogo sana kwa mtu anayemuelewa Mungu.
Imefika hatua unaanza kuona mizimu ya ukoo ina nguvu kwako. Kwa sababu gani? Bado hujamuelewa nani? Mungu. Nataka leo muelewe Mungu kwa kiwango kikubwa.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen. Anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Anasema palitokea mtu aliyetoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana.
Huyo alikuja kwa ushuhuda
Yeye alikuja kwa ushuhuda.
ili aishuhudie ile nuru.
Kulitokea na mtu jina lake Eriki. Huyo aliletwa kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Amen. Mimi nipo hapa naishuhudia nuru ili ingie kwa maisha yako, ukutane nayo kirahisi. Hata kama kuna mambo yalikuwa yaendi, yaanze kwenda kwa jina la Yesu. Hata kama kuna vitu vilikuwa haviendi kwako, vianze kwenda kwa jina la Yesu. Ndio maana niko hapa nakwambia habari za Yesu Kristo, kwamba ukimuelewa Yesu mambo yako yataenda, kwamba ukimuelewa Yesu hakuna magumu kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Punguza hiyo. Shuhudia nuru ambayo itakuja. Mimi hapa naishuhudia nuru ambayo inakuja kwako.
Amen.
Ni wakili kama alivyokuwa Yohana. Sema amen.
Amen.
Namwakilisha Kristo kwa ajili ya ufufuo wako wa baadaye, ambapo ukimuelewa yeye utajiri upo. Yaani hata ukitaka utajirike ni wewe tu, fuata kanuni. Muda mwingi ukitaka utajirike, sumbua watumishi wa Mungu. Wana siri. Sema amen. Wana siri za Mungu, watakupa neno la Mungu la kulisimamia. Wasumbue tu. Unajua kinachowatesa kanisa la leo, mnalizika, hamtaki kusumbua watumishi wa Mungu. Sema amena. Sumbua watumishi wa Mungu wafuate. Ndiye mtumishi, mimi nataka niwe tajiri. Sema amina. Nifanye nini? Sema amina. Nifanye kama yule ambaye anamsumbua Yesu. Amina. Nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Akasemaje? Shika amri za nani? Za Musa. Sema amina.
Amen.
Alizokuamuru nani? Musa. Shika amri za Mungu. Akasema zote nimezishika. Akasema uza mali yako wape nini? Masikini. Akaanza kuumia. Utakapoambiwa usiumie. Sema amina. Kubaliana na kile unachoelekezwa, kwa sababu katika hicho ndo kuna msaada wa kimungu kwako.
Amen.
Si kama naelewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Endelea kidogo.
Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Huyo hakuwa ile nuru, alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu.
Kulikuwapo nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Nataka leo kila mmoja atiwe nuru kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Natangaza upokee nuru kwenye biashara yako. Natangaza upokee nuru kwenye ndoa yako. Natangaza upokee nuru kwenye mahusiano yako. Natangaza upokee nuru kwenye huduma yako. Natangaza upokee nuru kwenye karama na kipawa chako. Natangaza upokee nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukiabudu hapa, siri ya hapa, siri ya hata ukija ni mzee hapo natakasika. Yaani wako tu unaelewa nachokisema basi. Hapo uje suri imeenda hivi, Mungu anaikarabati kuinyosha.
Amen.
Yaani hapa hakuna nuksi.
Yes.
Sema amen, hakuna mikosi.
Amen.
Hakuna sura mbaya mbovu mbovu. Sema amen. Sura la unafikiri mtu unaloga ukiongea. Amen. Yaani hapa Mungu anakung'aza, anakung'arisha. Sema amina.
Amina.
Simuona vipolelo vinavyowaka hivi vipolelo. Hivi kwa nini? Nuru ya hapa. Hakuna giza hapa. Yaani mojawapo ya faida ambayo unaipata ukisali hapa ni kupokea nuru. Hiyo ndio Mungu ametupa.
Amina.
Yaani hata kama ulikuwa na lola kukataliwa, ukija hapa kibali kinaingia. Hata kama ulikuwa na nuksi unasakafika haraka. Yaani tofautisha. Nataka nikwambie kitu kimoja, tofautisha. Makanisa ni mengi. Amen. Makanisa ni mengi. Kinachotofautisha kanisa hili na makanisa mengine, Mungu ametupa upako wa utakaso.
Amen.
Halo, ametupa mwangaza, tuna nuru.
Amina.
Yaani mtu akikosa sali hapo utamwona tu, hata kama nasali kwa Eriki unagundua wewe usali kwa Eriki wewe. Na wajua nao sali kwa Eriki. Sema amen. Wanaondolewa nuksi. Hata kama ni mzuri, Kusali hapa unapata mbaya, mbovu mbovu. Simeleka vizuri? Yaani ukisali hapa kuna namna Mungu anakukarabati fulani. Kuna kanuru fulani Mungu anakupa. Ni kiungo Mungu amenipa. Ni zawadi Mungu amenipa.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri. Yaani ukiacha kusali hapa humkomoi mtu, unajikomoe mwenyewe. Yaani Mungu anaondoa kile cheriki, utaendelea na vya wengine vya hawa. Vya wengine vya vitu. Mimi havinihusu. Sema amina.
Yes. Amen.
Kila mtu ana kitu chake. Bible anasema sisi ni viungo, hatuokolewi kama mwili, tunaokolewa kama kiungo.
Amen.
Mojawapo ya kiungo changu mimi Erick ni kukutakasa. Mimi ni kiungo cha utakaso.
Amen.
Uwezo ukawa hapa ukabaki na makunyanzi yako, ukabaki na malaana yako, ukabaki na manuksi yako, ukabaki na kukataliwa kwako.
Yes.
Ukija hapa unapokea upako wa utakaso, unapokea upako wa nuru. Upako wa nuru unaingia ndani yako, upako wa nuru unatembea kwenye maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Makunyanzi usoni, Mungu anaweza kukukarabati.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Huwa nasumbuliwaga sana nikienda kwenye makanisa wengine na watoto zangu, wanasemaga apostle, naomba niwe yule binti, naomba niwe na mabinti zako wazuri. Naambia sio wazuri, wana upako. Apostle, mabinti zako nafikiri wamefunga vinanda na kuimba. Naambia sio wanajua kuimba, wanaimba kwa upako.
Amen.
Kuna tofauti ya upako na kuimba.
Amen.
Kuimba kwa upako na kuimba kwa kawaida. Kuna mtu anaweza kaimba hapa kwa sauti kazuri lakini hana upako, hamna kitu chochote. Ni kama vile nakupigisha kelele. Lakini watoto zangu wakiimba wanaimba kwa upako. Hata kiimba wimbo mbaya ni mzuri kwa sababu una upako.
Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina, upokee hiyo upako.
Amen.
Upokee hiyo nuru. Uwe nuru kwenye biashara yako. Uwe nuru kazini kwako. Uwe nuru nyumbani kwako. Uwe nuru kwenye jamii yako. Uwe nuru ofisini kwako. Uwe nuru mahali pako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanangu mmoja jana nilikuwa naye asema, baba, kazini kwangu wananishangaa. Wanasema wewe binti umempa nini bosi wako? Mbona bosi anakupenda vibaya mno? Hakuna bosi anaweza kumwachilia mtu akakaa miezi karibu 8 7 bila kwenda kazini na mshahara akaupokea kama kawaida wala hana shida yoyote. Nikamwambia binti yangu ni upako.
Yes.
Ukipokea upako yanayoshindikana yanawezekana. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema baba, nashangaa wenzangu kazini wana kama naenda kujifungua napewa tu miezi 3, miezi 3 ni mwisho. Sasa lakini bosi wangu mimi, sema amen, ananiambia wewe nenda.
Amen.
Wenzangu wanashangaa umempa nini? Babu anashangaa. Anambia mwanangu, kinachowatofautisha nyinyi na watu wengine ni upako.
Yes. Amina.
Kwa kuwa hapa na kutokuwa hapa ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Yaani kuwa hapa na kutokuwa hapa ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Halo? Ukiamua utembee na kiungo kile ambacho hakina nuru ila kinanena kwa lugha, chukua hiki kiungo changu mimi nikukutakasa, nikukutola matango tongo, matongo kutoa, kukusafisha. Huwezi kukaa hapo kana manuksi. Labda uamue mwenyewe kujiletea manuksi.
Amina.
Haya, mradi tu uko hapa, mradi tu uko hapa, lazima ubarikiwe.
Amen.
Lazima ubarikiwe.
Amina.
Si naongea na mtu?
Amen.
Si naongea na mtu?
Amen.
Bwana Yohana anasema yeye hakuwa nuru halisi. Sema amen. Ila alikuwepo nuru iliyo halisi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambaye yeye ndiye ameitangulia. Lakini ile nuru halisi ilikuwepo kabla ya Yohana.
Yes.
Ukifuatilia kwa habari ya kuzaliwa, aliyetangulia kuzaliwa ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Sema amina. Alikuwa mkubwa Yohana Mbatizaji kwa sababu Biblia inasema wakati Mariamu anaenda kwa Elizabeth, kitoto kilikuwepo ndani ya tumbo la nani?
Amen.
Ya Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilikuwepo kitoto ndani ya tumbo la nani? Ya Elizabeth. Wakati Elizabeth alipokea nini? Ujumbe. Nimeeleka vizuri? Si nimeeleka vizuri? Maana Mariamu na Yesu na Yohana, aliyetangulia kuzaliwa ni nani?
Amen.
Ni Yesu. Lakini Yohana anasemaje? Yesu alikuwepo kabla yangu. Maana yake analithibitisha lile neno la hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Na neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Sema amen. Hakufanyika chochote pasipo nani? Huyo neno. Na ndani yake ndio Kwanza hapo mwanzo, maana anamzungumzia Yesu kama ndiye mwanzo, kwamba msimuone kwa sababu amekuja kwa Mariamu leo hii mkafikiri amezaliwa hapo. Yeye alikuwepo kabla ya misingi ya dunia kufanyaje? Kuumbwa. Yeye ndio uumbaji wenyewe. Kwa hiyo ukimuelewa yeye, maana unaielewa biashara yako. Ukimuelewa yeye, unaielewa kazi yako. Ukimuelewa yeye, unaelewa maisha yako kiujumla. Hakuna yeyote aliyemuelewa Yesu akabaki kama alivyo. Hata kama watu hawakuelewi, mradi wewe umemuelewa Yesu, songa mbele kwa jina la Yesu.
Yes.
Naongea na mtu? Hilo jambo la kwanza, unahitaji kukutana na Mungu. Tafuta kwanza umjue Mungu na amini kwamba Mungu yupo. Halo? Si ndio? Utakutana nani? Na Mungu, si ndio? Inabidi ya kwanza fanyeje? Uamini kwamba Mungu yupo na yeye ndiye neno. Yaani si tu yupo, anza kuamini kwamba yeye ndio neno. Kwa hiyo tunaokuambia fanya hivi, tunapokupa maelekezo, hapo ndio Mungu sasa. Unapofanya maana yake ndio unaenda kuungana na Mungu kwenye yale ambayo unataka kufanikiwe kwa hayo. Si nani ananielewa ninachokisema?
Amen.
Nani ananielewa ninachokisema? Kwa mafanikio yako yapo kwenye neno. Unapoelekezwa fanya hivi, hapo ndo unafanya sawa sawa na Mungu anavyotaka, na ili Mungu awe pamoja na wewe kwenye hayo ambayo unataka Mungu akufanikishe. Sema amen. Jambo la pili, tunakutana na Mungu bustanini kwake. Bustanini kwake, mahali ambapo amepachagua yeye kulikalisha jina lake, ndipo tunakutana na nani? Na Mungu. Hatukutani na Mungu kila mahali. Kuwa na desturi, andika, kuwa na desturi ya kwenda kuabudu madhabahuni kila siku. Kuwa na desturi ya kwenda madhabahuni kila siku unapopata nafasi kumwabudu Mungu. Hapo ndipo utakutana na Mungu kirahisi kwenye mambo yako. Ukiwa na desturi, umetoka kazini unafika madhabahuni unaomba, umetoka kazini unafika madhabahuni unaomba, umetoka kazini hivyo hivyo, ile itakusaidia ukutane na Mungu kirahisi kwenye mambo yako ambayo ni magumu. Kuna wengine mna mambo magumu, hampati watoto, miaka 10 kwenye ndoa, miaka 7 kwenye ndoa, miaka 15 kwenye ndoa, miaka 8 kwenye ndoa, mpo hapa. Lakini tukiwaambia habari ya maelekezo ya Mungu kwamba shiriki ibada, mnapuuza, mnasema ah, kwani lazima nitaomba nyumbani? Ndio nyumbani kwako naomba. Tunapozungumzia bustanini tofauti na nyumbani kwako. Bustanini kwa Mungu ni tofauti na shambani kwingine. Kuna mahali ambapo ni bustani ya Mungu, sema amina, ambapo ndio Mungu amepaweka kukutania na nyinyi. Jitahidi sana unapotoka nyumbani, sema amina. Unapotoka wapi? Nyumbani au kazini kwako, njoo madhabahuni, omba, omba, usifunga hata milango, mwambie Bwana, naomba nifungie mlango na maombi, sema amina. Atakapokuja mwingine atafungua. Haleluya. Piga magoti na sadaka yako, omba, omba mahitaji yako, usiwe na haraka. Kwa hiyo unamefika madhabahuni, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda milele na milele. Amina. Nitie nguvu, nilinde napoenda kazini, nyumbani, narudi nyumbani, nifanye nikapike vizuri, nikamhudumia mume wangu vizuri na mke wangu vizuri, nisaidie. Amina. Anaanza kutembea. Wewe hujui namna ya kukaa na Mungu. Hawezi kukutana na Mungu kwa namna hiyo. Mungu, pata utulivu, omba kwa utulivu, usiwe na miharaka haraka yako. Watu wengi wanashindwa kukutana na Mungu kwa sababu wana haraka. Ametamka maneno yake, Mungu anataka mjibu, yuko mlango na anaondoka. Sinaeleweka vizuri warokole? Warokole na matatizo. Baba, katika jina la Yesu navunja, nasambaratisha, nakanyaga, nafuta kila mabaya kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunijibu. Wewe ni mwema na mwokozi wa maisha yangu. Oh, asante. Oh, anaondoka hapo. Asante Bwana. Anaondoka hapo. Yaani Mungu anamsubiri pale, anasema hivi warokole mbona ajabu sana? Nani mafundisho mafundisho? Kwa sababu hamjajua kanuni. Jifunze kukaa barazani pa Mungu. Jifunze kukaa bustanini kwa Mungu, ili anapotembelea bustani yake akukute. Inawezekana siku hiyo ukakutana naye kirahisi. Mungu ana kawaida ya kupitia bustani zake. Mungu ana kawaida ya kupitia bustani za hapa ni bustani ya Mungu. Na ndio maana kuna wengine mkiingia rohoni mnaanza kuona kama uoto umeota, sema amen. Mnaanza kuona kama uoto ni mwingi, majani mazuri, majani ujani, maji yanatiririka kwenye ule ujani, mnasema nimeona. Unaweza kutafuta sehemu ya ukijani. Ukijani nao kuonyesha Mungu ni hapa madhabahuni, sema amina. Anakuonyesha hapa ndo mahali pangu, hapa ndo Leo unapopata nafasi, iwe ni desturi kwako kama ambavyo ilikuwa kwa kina Danieli, na wewe iwe kwako hivyo hivyo.
Yes.
Wakina Zekaria walikutana na Mungu wakati wako bustanini kwa Bwana. Sema amina. Hawakukutana na Mungu majumbani mwao, walikutana na Mungu kwenye mlima wake mtakatifu.
Yes.
Wengi walokole mna mazoea. Unamuuliza mlokole, wewe mbona huji kanisani? Ah, nafanyaga ibada baba. Sio kwa sababu siji, usifikiri siombi. Ukiona mtu ameanza kujibu maombi kama majibu kama hayo, unajua amekufa rohoni. Waliokufa rohoni wengi wametoka kwenye njia za Mungu. Wewe mbona huji kanisani? Anaombaga. Sio kwamba kwa sababu siji siombagi nyumbani. Nafanyaga ibada nyumbani, tunakusanyika nyumbani. Kuna siku moja nimuuliza mtu nikamwambia, mbona kanisani sikuone? Sababu tunafanyaga maombi kila siku, tunakutana pale nyumbani, tunafanya ibada pale nyumbani. Toka siku ile nikamtoa kwenye ufahamu, nikamwambia hili ngoma limekufa kiroho. Na kweli limekufa kiroho, mpaka sasa hivi limekufa kiroho. Kwa nini? Ukishaanza habari ya kusema nakutanaga nyumbani na Mungu, maana yake wewe umekufa roho, umetoka. Ni kama nani? Ni kama Adamu amejificha. Huko ni kujificha.
Yes.
Unapoacha kwenda madhabahuni, unasema nasali nyumbani. Aliyekuonyesha kusali nyumbani ni nani? Sema amina. Mungu amepakalisha mahali pa ibada ili watu wote wamwabudu mahali hapo, na mahali hapo ndipo ambapo watakutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 3:8
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8.
anasema
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
ndio akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mke wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu.
Manake kuna mahali ambapo Mungu ameweka kukutana na watu wake. Asipokuona mahali hapo, manake hakuna kukutana naye. Halo?
Amen.
Naongea na mtu?
Amen.
Punga mkono kama unanielewa vizuri. La kwanza, anza kuamini kuhusu uwepo wa Mungu na anza kuelewa juu ya neno. Mjue neno. Sema amen. Ya pili, Mungu anakutana na watu bustani.
Nini?
Anza kwenda bustanini, madhabahuni kwako kufanya ibada. Usiache. Ni jioni umefanya kazi zako, wewe ni mama, wewe ni binti, wewe ni kaka, wewe ni dada, wewe ni baba, wewe ni mtoto, ni mwanafunzi, njoo madhabahuni, piga magoti, omba, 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 pata utulivu hapo hapo. Yamkini ka usingizi katakukuta hapo hapo madhabahuni, na Mungu atasema na wewe kwa wakati huo. Yamkini utavuviwa hapo hapo. Usiwe na haraka, usiwe na haraka mbele za Mungu. Biblia inasema usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Usinene maneno mengi. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mwamba uzima, asante Jehova Shammah, asante mfalme wa amani, asante Jehova Nisi, asante mfalme wa amani, kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu, amina. Mbio nyumbani uko njia panda nunge. Mungu anakufuata nyuma, wewe subiri, nataka niongee na wewe, subiri. Wewe subiri, akufuata nyumbani nyuma. Subiri kwanza. Halo, subiri kwanza, seme na wewe, azungumze na wewe. Huwa ana tabia ya kukutana na watu wake bustanini, madhabahuni pake. Amewatembelea Adamu na Hawa, amefika pale hawaoni bustanini, wamejificha katika miti ya bustani. Sema amen. Wamejificha. Yaani Edeni yote ile kulikuwa na mahali ambapo Mungu amepatia kwa ajili ya kukutana nao, panaitwa bustanini. Na ndio maana Mungu anasema, Yesu anasema alikuwa anachukua wanafunzi wake anaenda nao kwenye mlima uitwao bustani Getsemane, bustani itwayo Getsemane. Getsemane. Anaenda pale Getsemane, anakutana na wanafunzi wake na Mungu anamtokea mahali hapo. Wanafunzi wake anashangaa. Ni mahali ambako Mungu alipachagua Yesu akuomba mahali popote. Kuna mahali ambapo alielekezwa kwa wanafunzi wake, akifika wanakuta Yesu hayupo, wanajua ni jamaa liko kwenye bustani. Simame, wanamfuata bustanini kule. Sio naeleka vizuri? Wanafika bustanini, jamaa jamaa amepiga nini? Amepiga magoti huko kuomba. Nimeeleka vizuri? Wakimtafuta Yesu wamemkosa, wanamfuata bustanini. Wamemtafuta Yesu wamemkosa, wanamfuata kule bustanini. Simame. Kulikuwa na bustani ya Mzeituni. Ya nini? Ya Mzeituni, ambako Yesu ndio alikuwa anafanya ibada. Anaabudu huko mara nyingi, anashinda huko. Getsemane ilikuwa ni mahali pake pa ibada.
Leo ndo mmekuja leo. Wa Jumapili punjana mikono, how are you? Jumapili how are you? Tupunge tu mikono wa Jumapili. Wa mpaka Jumapili. Mnapishana baraka zenu. Halo? Yamkini wewe kufunguliwa kwako, kutana na Mungu kwako kwa Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ndio maana mimi sijawahi kukosa kuja kanisani. Nikikosa kuja kanisani maana yake nimeamua kupumzika nyumbani, nitulie. Na muda mwingine hata mama akiniambia baba leo utoke upumzike, utulie, namwambia sawa, shangaa namwambia mama nakuja sasa hivi nitafika hapa. Naendesha tu gari, nafika hapa, naingia kanisani, naingia ofisini, naangalia angalia, nasema asante Yesu, napata utulivu, nakaa dakika ngapi? Nakaa natulia, unashangaa mtoto wangu anaona nawasha gari naondoka. Sema amina. Nini? Kwa sababu najua siri za Mungu mahali anapokutaniaga na watu, mahali pa kutiana na watu ni bustanini kwake alipoamua kulikalisha jina lake, na mahali alipoamua kulikalisha jina lake ni madhabahuni mapako unapoabudu.
Mathayo sura ya 17
Mathayo ngapi? Mathayo sura 17.
tuanze mstari wa kwanza.
Tuanze mstari wa kwanza.
Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yohana
Baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na nani?
na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu
Na Yakobo na Yohana ndugu yake, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa.
faraghani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua.
Kwa nini haukung'aa ulivyokuwa nyumbani? Kwani kulikuwa na haja gani Yesu kuwachukua wanafunzi kuwapeleka mlimani? Kwa nini asingekaa kwenye chumba kile tu akaomba mahali ambapo alikuwa akaomba? Nini kilimfanya awapeleke mlimani? Na pale mlimani ndo tunaiona sura ya Yesu inabadilika. Maana pale mlimani ndo alikuwa saini ya Mungu kukutana na Yesu.
Yes.
Sio naongea na mtu? Muulize mwenzako mahali pako pa kukutania na Mungu ni wapi? Ukiona tu mtu ameanza kusema sijaja kanisani, nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa niko nyumbani, nijifungie naombaga nyumbani. Siku hizi msiponiona kanisani, je, naomba nyumbani. Unajua kabisa amekufa kiroho. Huyo ameanza mabega juu, mabega yakianza mabega juu, lazima uanze kuona kwamba kwenye mazingira yako unaweza kuomba na Mungu akakujibu. Ni kweli unaweza kuomba, lakini Mungu ana kanuni zake. Jifunze kwenda madhabahuni kwake kuomba na achilia sadaka. Ndio maana katika Biblia Wayahudi anasema walikuwa na tamaduni za kupanda patakatifu pa patakatifu kwa zamu zamu. Ilipofika zamu ya nani? Ya Zekaria, akakutana na Mungu huko madhabahuni. Sema amen. Mungu akasema na Zekaria kuhusu habari ya kupata mtoto anaitwa nani? Yohana Mbatizaji. Si unaongea na mtu mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Endelea, anasema.
Anasema akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru, kama nuru.
Anasema akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nini? Kama nuru.
Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza.
Na akatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Petro akamwambia Yesu, Yesu, Bwana, ni vizuri sisi tuwapo hapa.
Petro akamwambia Yesu, ndiyo Bwana, ni vizuri sisi tuwepo hapa, ukitaka nitafanya hapo vibanda vingapi?
Ukitaka nitafanya hapo vibanda vitatu vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Vitatu. Kimoja changu, kimoja cha nani? Cha Musa, na kingine cha Eliya. Endelea.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, sauti ikatoka katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Mungu amewatokea pale mlimani. Sema amen. Tafuta ile ya Getsemani. Naye amepata Steve. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Wewe unakutania na Mungu wapi? Unakutania na Mungu si kila mahali unaweza kukutania na Mungu. No, ni mahali ambapo Mungu mwenyewe amepachagua. Yesu asifiwe. Sasa wengi ni wakaidi, wengi mnapuuza, wengi mnapuuza, ni wakaidi.
Nasema mahali popote Mungu anaweza kukutana na mimi. Ni kweli mahali popote, lakini si kwa lugha hiyo kwamba si kila mahali. Kuna mahali ambapo Mungu amepachagua kulikalisha jina lake. Mathayo 26. Mathayo 26.
Mathayo sura ya 26
Mathayo sura ya 26
mstari wa kwanza unasema
mstari wa 36, noti wa kwanza 36.
36 anasema
Yesu, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwaye Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
itwa. Yes.
Kwa nini wachukue mpaka Getsemane? Kwa nini asingeomba kule kule ambako alikuwa? Mtikise mwenzako, mwambie acha kiburi cha kiroho. Mtikise, mwambie acha kiburi cha kiroho. Muda wote upo nyumbani, unashindwa hata lisali moja uje umlilie Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto zako, kwa ajili ya wazazi wako. Hata lisali moja unashindwa kuomba. Omba hapa, acha sadaka yako, nenda. Na ukiomba usiinuke haraka. Pata utulivu kwanza.
Amen.
Pata utulivu kwanza ukiomba. Fikiria kwanza. Tafakari kwanza. Ndio maana katika Zaburi anasema kaeni barazani pake.
Yes.
Tafakari. Uwe na muda wa kumtafakari Mungu mahali unapoomba. Si umeomba tu nakimbia, unaomba tu nakimbia. Hapana, usifanye hivyo. Ni mbaya kuliko unavyofikiria. Sema amen.
Amen.
Wangapi mnaelewa ninachosema? Jambo la tatu, Mungu huwa anakutana na watu majira na nyakati za kutoa dhabihu, au kwa lugha nyepesi unaweza kaandika sadakani. Sadakani, yaani kule kwenye kutoa sadaka na waambia jamani, chukua sadaka yako, toa sadaka yako, ni mojawapo ya njia mojawapo ambayo Mungu ameiweka kukutana na watu. Usipolijua hilo, utakuwa unajitolea sadaka unavyojua wewe. Halo, unatoa sadaka pasipo imani, hauna ufahamu, unaoelewa. Sadaka ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa muamini wa Kristo. Ukihitaji kukutana na Mungu, uwe ni mtu wa kuachilia sadaka zako. Sema amina. Haleluya. Kanisa, haleluya. Msiwe kama michawi. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mwanzo 4:1-4.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 4 anasema,
Wafalme wa Kwanza 18:36. Tusome kwanza Wafalme wa Kwanza 18:36.
sura ya 18 mstari wa 6 anasema, 36 anasema,
36. Ndio.
ikawa wakati wa kutoka dhabihu ya jioni,
Noti kutoka, noti kutoka.
ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Eliya nabii akakaribia akasema,
Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu.
E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli.
Huwa mara nyingi wakati wa dhabihu Mungu anajitukuza. Mungu huwa anajulikana kwa watu wake. Ndio maana muda wetu tumefanya maabudu, tumemwabudu Mungu, Mungu ametuhudumia. Nawaambia chukua sadaka haraka, toa. Maana yake ni nini? Ni wakati ambao inabidi ukutane na Mungu kwa njia hiyo.
Amen.
Kutoa sadaka na dhabihu zako ni njia mojawapo inayofanya wewe kukutana na Mungu kirahisi kuliko hata njia zingine zote.
Amen.
Njia ya maombi ipo. Maombi ni njia mojawapo ya kuwasiliana na Mungu, lakini maombi bila hivi vitu nilivyokuambia ni sawa sawa na bure. Utaomba, hujawahi ona lokole na maisha magumu. Unafikiri Mungu yeye ni muongo, ahadi zake ni za uongo, yeye hafanikishi, yeye hafanyi. Mungu ni mwaminifu, yeye ni kweli, lakini kinachofanya usifanikiwe, wewe unaomba pasipo hizi kanuni. Unaomba pasipo hizi. Mungu amefika jioni, wakati wa jioni unamwabudu Mungu katika kazini kwako.
Umeomba, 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 unajikunja mikono yako, unasema asante Mungu, unaondoka. Mungu anakuangalia una 100,000 mfukoni, unaondoka naye. Hata 10,000 ya dola. Alafu namuomba Mungu akubariki, akuinue kwa kazi zako. Kwa namna gani? Umekosea kanuni. Simama. Elia amewaambia manabii wa Baali kwamba chukueni ng'ombe, jichagulieni ng'ombe, mtoe sadaka, mumuombe Mungu wenu. Kwa sababu anajua Mungu hawezi kushuka bila sadaka. Halo?
Amen.
Halo? Haya mafundisho ya walokole mmeyapoteza. Mmeyapoteza. Ndio maana hata amina ni ndogo. Mafundisho kama haya mmefanyaje? Mmeshayapoteza. Kikanuni Mungu unapofanya ibada inakamilika na sadaka. Gideon anawaambia chukueni ng'ombe, jichagulieni na mimi nitachukua ng'ombe wangu. Wale majamaa wameomba, wameomba, wameomba na sadaka zao, Mungu hajashuka. Nani Elia naye amechukua ng'ombe wake. Sema amen. Amemuita Mungu. Ameanza kumwambia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa vizazi. Anaanza na vizazi vilivyotangulia. Ndio somo ambalo tulikuwa nalo, somo la maagano. Sema amen. Kwamba Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kuna wengine hamna historia ya vizazi vyenu vya kimungu, ndio maana tumejiconnect ndani ya imani ya nani? Ya Ibrahim, Isaka na Israeli. Ndio Mungu anatusikia kupitia Yesu Kristo. Agano letu sisi saizi ni Kristo. Ndio maana hatuombi tena kwa Mungu wa Ibrahim, tunaomba kwa jina la nani? La Yesu, na Yesu anatutendea na Mungu anatufanyia wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa lazima ujue kuomba kwa kanuni. Anasema Mungu wa nani? Wa Ibrahim, Isaka na Israeli. Endelea.
Anasema na ya kwamba na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ndio. Na ya kwamba nimefanya, angalia anachokisema hapa. Halo, ngeukie mwenzako mwambie mtikise kidogo.
Amen.
Mtikise. Mwambie unaelewa? Mtikise. Kuna vitu vingine na kiburi hata kanisani. Nimekwambia mtikise mwenzako, kwani dhambi kumtikisa? Mtikise mwenzako. Ndio neno hilo la kupona. Kumbe tunataka kutikisa tu. Yote haya nimeyafanya kwa neno lako. Hafanyi nje na neno. Na ndio maana mwanzo nimeanza kufundisha kupitia neno kwamba lazima ulijue neno. Usipolijua neno ni shida. Anasema yote haya nayafanya kwa nini? Kwa sifanyi kwa sababu tu yangu, nafanya kwa ajili ya neno lako. Endelea.
Unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu wao, ndiye Mungu wa ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Unisikie Bwana. Unisikie ili watu hao wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ndiye. Ndiyo.
Mstari wa 38.
38.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka.
Angalia sentensi ya 36. Anasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya nini? Ya jioni. Elia alitegea muda wa kutoa dhabihu. Ana akili. Ile mijamaa ilikuwa haina akili. Waliomba nje ya majira. Sema amen.
Amen.
Elia alijua majira ya Mungu kupita bustanini. Ilipofika jioni, wale majamaa waliomba mpaka asubuhi. Sema amen.
Amen.
Asubuhi ni saa ngapi? Saa 9 au saa 6? Ni saa 6 saa 8 ndio asubuhi. Eh? Saa 6. Saa 6. Waliomba kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Saa 6. Sema amen. Wakaomba ngoma bado Mungu ashuki. Sema amen. Ilipofika jioni, Elia akaanza kujitwalia utukufu. Sema amen. Akasema nisogeleni sasa wote muone Mungu wangu. Akasema mwageni maji. Msije mkasema aliwasha moto. Msije mkasema kuni zilikuwa ni mbichi, nkavu. Msije mkasema aliweka majani makavu. Washeni, wekeni maji, mwageni maji. Wakamwaga mapipa maji yakasambaa. Akachukua mawe 12. Jamani na akili. Mawe mangapi?
12.
Kabila la Israeli ni ngapi?
12.
Anachukua neema ya Rubeni, neema ya Benjamini, neema ya Lawi, neema ya Yuda, neema ya nani? Anachukua zote. Makabila mangapi? 12 yako pale. Simame. Amechukua, akachukua maji. Maji kiroho. Kiroho ni Roho Mtakatifu. Ndo anayesababisha bubujiko.
Jikia uzima. Yesu anasema, laiti ungenijua mimi ni nani, ungeniomba maji nami ningekupa maji yaliyo hai ya kubujikia nini? Uzima wa milele. Maji yale yanafanya mapenzi ya Mungu yahusike, kwa sababu hakuna mahali ambako maji yanatoka ambako hapana mwamba. Na Biblia, kanuni ya kiroho, mwamba ni Yesu Kristo, kwa anayetoa maji ni Yesu. Na ndio maana wakati amemchoma mshale Yesu hakutoa damu tu, alitoa damu na nini? Na maji. Maana kuna siri kwenye yale maji. Wao walikuwa wanaona ni maji, kumbe Elia ilikuwa ni ibada. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Na maombi yake alivyoomba, asemi Mungu nimechoka na mabaya, na kuomba nitendewa kujue kwamba na mimi nina Mungu. No, anamwambia Mungu, fanya kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya utukufu wako. Maana yote ambayo yanatendeka hapa kupitia mimi, watu hawa wakujue wewe. Mpigie Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Ikiwa unajua kwamba Bwana Mungu, naomba nipatie mtoto, nimekaa miaka 9 na mimi ni mtumishi wako na sali kanisani, sema amen. Fanya kwa ajili ya utukufu wako nipate mtoto, ili kupitia kupata mtoto watu wakujue kwamba kweli Mungu upo unatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akiona hayo maombi anafanya. Wewe unaomba Baba katika jina la Yesu, unajua Mungu nipe mtoto ili watu wajue kama mimi mwenyewe nina Mungu. Unakosea kanuni. Wajue kwamba Mungu yupo na anatenda kupitia wewe. Ni kweli watauona utukufu wa Mungu kupitia wewe, lakini ule utukufu wa Mungu usiubebe wewe. Usijitwishe wewe hilo solofeti lake, hilo ni la Mungu, mwachie yeye. Kwa unapoomba, jua kuomba, Mungu nipe gari kwa ajili ya utukufu wa, sio nipe gari wa juu waone. Hasa ukisema waone utachelewa kupewa gari. Mungu nipe nyumba ili watu wakujue wewe kupitia mimi kupewa nyumba. Sio Mungu nipe nyumba ili watu wajue, wakome, na nipe nyumba ili watu waone. Unakosea kanuni. Jua namna ya kuomba. Mungu nipe nyumba ili watu wajue kwamba wewe ni Mungu na utukufu ukurudie wewe. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Elia akasema, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Isaka na Israeli, nimeomba haya kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya utukufu wako. Anasema usikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudi. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni za moto. Moto wa Bwana ukashuka na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Muulize mwenzako, Mungu ameshuka leo? Amelamba nini kwa? Mungu ameshuka. Kanuni ya Mungu inabidi alambe sadaka. Alambe nini? Aguse sadaka. Kama mliona wakati wa maombi, kuna binti mmoja alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anafanya hivi. Alikuwa anasema sadaka mnazotoa hazifai, hizo sio sadaka. Yuko wapi yule binti? Nani amesemeshwa habari za sadaka? Asimama. Aliyesemeshwa habari za sadaka, njoo hapa. Kama nyinyi mkamwona kama Sindimba, sio Sindimba, alikuwa Sindimba pale, kwa jezi mziki wa Boringo. Alikuwa anawaambia hamtoi sadaka, hizo sio sadaka. Hamna kitu hapo. Nini? Kwa sababu watu wengi hawajui namna ya kutoa. Wanaenda madhabahuni, hawajui namna. Ndio maana nawaambiaga nitatengeneza ibada ambayo hizi ibada ya leo ni cha mtoto.
Amen.
Kwa sababu kwa nimetangaza ghafla ibada ya kukutana na Mungu. Nawaambia mtaandaa ibada ya kukutana na Mungu, mtamjua Mungu, kumbe kweli Mungu yupo na haraka.
Amina, amina, amina.
Nini? Mtu ameshika buku kwenye pocha ni 50,000, kwenye simu na 500,000, kwenye akaunti yake na milioni, ametoa 2,000 sadaka. Alafu Mungu alambe hiyo sadaka. Ulikuwa unaona nini?
Amen.
Muda ambapo ulikuwa umesema kwamba
Sasa utunze hiyo neema, usiende kuuza tena huko. Utunze, sawa? Ufanyeje? Uitunze. Hao wanaume hao ukiwauzia unaiba na neema yako, wanakuavua vyote. Nadanganya? Wanachukua na nuru yako. Sio kama kanavong'aa sasa. Yesu amekang'aza. Sema tunza hiyo neema ili uolewe. Sema amen. Wapo hapo. Piga kiururu. Turururu kipige. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, ulipotangaza kwamba watu watoe sadaka, sadaka ya moyo, nikasikia ndani, yani mtu asitoe, yani washike hela ambayo ni ya moyo ya kumpendeza Mungu. Mtu asishike buku wala 2000 wala 5000, kuanzia 10,000 ndio nilichokuwa nasikia ndani. Na kabla ya hapo,
Ilikuwa ni ibada ya dhabihu. Dhabihu hautoe tu kwa sababu umetaka kutoa. Hautoe kwa sababu hela iko hapa mfukoni. Haiko. Dhabihu inapangwa, inaandaliwa kitu ambacho ni cha moyo wako Mungu, ndicho Mungu anakichukua. Ndio maana Biblia inasema alipo Kaini na Abili walipoenda kutoa nini? Sadaka. Aliitakabali sadaka nani? Ya Abili. Ya Kaini akafanyaje? Akaikataa. Kwa nini kataa ya Abili? Alitoa mradi, ametoa, hakutoa kwenye kilindi cha nini? Cha moyo. Wengi hapa sadaka hamjatoa. Ila kwa akili yenu ya kawaida mmetoa. Ila sadaka hakuna aliyetoa. Waliotoa ni wachache. Ila mnaonekana mmefanya. Mtu amekachomoa kabuku kwa hapa. Huku kuna unajua mtu anafanya hivi mfukoni. Anatoa kile ambacho ni kidogo. Achukua 10,000 akarudisha. Achukua kabuku. Mwingine anampa shemasi kanunulie maji ya baridi na kiu. Sio ana kiu, anawaza kutoa sadaka 10,000 ni ngumu. Mwingine akanunue maji achange atoe 2000. Mwingine anasema samahani shemasi, nasikia kiu, kanunulie, imefika muda wa sadaka, kanunulie maji ya baridi. Shemasi naye kwa sababu ubongo kindindi maji ya baridi. Hakutaka maji yule. Yule alikuwa anataka change apate 2,000 ya kutoa sadaka, 10,000 na muuma kutoa sadaka. Na ndipo wengi wamela, nimemwona binti anamwambia jamani, hizo sio sadaka. Mimi nilikuwa naona. Msifikiri nilikuwa naomba tu. Naomba huku naangalia wapi Mungu amegusa, wapi Mungu amepatembelea, wapi Mungu amepatembelea. Simame.
wakati sadaka zilivyotolewa, nikawa naambiwa, nasikia ni zile sadaka zitolewe madhabahuni kwa sababu watu waliopo kanisani ni wengi kuhizi sadaka zilizopo sio sadaka. Ndio nilikuwa nasikia ndani.
Pigia Yesu makofi. Na watu wengi saizi ni wezi wa fungu la kumi. Nyinyi mnafikiri mnamkomoa Eriki, hamnikomoi mimi. Nawaambia ukweli. Mtakuja kujua siku mtakapoumwa ugonjwa wa kutoa mamilioni ya fedha. Mtakuja kunikumbuka. Na Eriki wao tunaombaga, mkiumwa naomba na fungu la kumi hamjatoa wezi. Ni wezi. Mnapata hela milioni, mnapata hela laki, mnapata hela 500,000, mnapata hela laki milioni 2, mnapata hela milioni mia ngapi? Ni wezi wengi wa fungu la kumi, wengi wezi. Na wengi mnafikiri mkinipa mimi si ndo natajirika? Haunikomoi mimi. Simame, ili unajiharibia wewe mwenyewe. Siri ya kutoa ndo Mungu anafanyaga. Mungu ana kawaida. Kuna Bible anasema wakati Gideoni amekutana na nani? Amekutana na malaika. Gideoni akamwambia malaika subiri. Simama. Alipomwambia subiri, akaenda akamtengenezea chakula kitamu na mchuzi. Simama. Akampa yule malaika. Bible inasema yule malaika alitoa fimbo akailamba ile sadaka. Sema nini? Wewe atailamba nini? Ile fimbo ikatoa moto akailamba ile sadaka. Wewe italamba nini? Italamba maombi yako. Ndio maana asilimia kubwa walokole wengi wana maisha magumu. Asilimia kubwa wana maombi wengi na maisha magumu, kwa sababu hawajui namna ya kwenda mbele za Mungu. Wanaomba ili mradi wameomba. Usiombe pasipo kanuni, omba kwa kanuni, omba kwa mifumo. Niletee sadaka mwanandama wa miaka 3, njiwa, akamuorodheshea sadaka. Baada ya kumpelekea ndio Mungu akamwambia utalisi. Sema hakuna ulisi bila kanuni ya namna kwenda.
Za Mungu. Ndio maana wengi mmeshindwa kukutana na Mungu kwenye mambo yenu kwa sababu mnaenda bila sadaka. Mungu anamwambia Ibrahim, simama, nipatie mtoto wa kipekee umpendaye wa kipekee. Ibrahim anataka kumtoa Ishmaeli. Mungu akamwambia hapana, simtaki Ishmaeli, namtaka mtoto wa kipekee ambaye ni nani? Ni Isaka. Wengi vitu vya kipekee kumpa Mungu hamtaki. Ila mahitaji mko nayo. Nataka kusikiliza. Nikisema hapa leo Mungu anataka kuwafungulia mambo yenu, kila mmoja anataka aseme kitu anachokitaka. Tutaondoka hapa saa 2 na hakuna atakayeondoka kwa sababu upako si upo. Mtu anatoka, ulikuwa na uvimbe umetoka tumboni. Ataondoka mwingine kwenda nyumbani. Watanisubiri mpaka saa 8 usiku nikihudumia watu. Kwa nini si upako huko? Lakini nikisema jamani, kila mmoja kavunje vibuyu, tujenge kanisa hapa, tuweke simbodi hapa. Tumechoka kuona mambao hapa madhabahuni. Tuweke simbodi. Kila mmoja hapa akachukua sadaka aje hapa lete sadaka, na ulioko na simu toa hela kwenye akaunti, ulioko na hela kwenye simu toa kwenye simu yako, toa sadaka hapa, tujenge hapa, tusitoke hapa bila simbodi. Aondoke hapa bila kesho vijana wakina Steve waanze kujenga simbodi. Utasikia mchungaji haoni kama tunasomesha, haoni kama hela hapa, sasa ni magumu, maisha ni magumu, nadanganya. Lakini nikisema hapa, weka mkono hapa, nikupulize upokee hela. Mikono mtaweka wengi hapa, mpulize. Ila kuweka kufuata neno la maelekezo mnavyoelekezwa hamtaki. Ila kupulizwa mnataka. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema
Mwanzo sura 22 mstari wa 3 anasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
ndio anasema akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja nao na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa,
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Hebu sema mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Rudia tena.
Mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Hiyo inatuonyesha kwamba si kila mahali utakutana na Mungu. Anaposema mpaka mahali alipoambiwa na Mungu, maana yake kuna mahali ambapo Mungu amekuelekeza kwamba utakutana na yeye mahali hapo. Mahali hapo usiache kutoa sadaka, usiache kwenda kufanya ibada. Wengi hizo kanuni hamzijui. Biblia inasema akaenda mpaka mahali alipoambiwa na nani?
Na Mungu.
Na kuna mahali pa maelekezo ambapo Mungu mahali hapo ndo ataachilia baraka kwetu. Atakutana na sisi kwa maisha yetu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Angapi mnanielewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tambua huyo ni mtoto wa kipekee. Huyo ni mtoto wa nini? Wa kipekee. Angalia Mwanzo 4:1 mpaka 4.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema,
Danieli 9:20-21. Tusome Danieli 9:20-21.
Danieli sura 9 mstari wa 20 mpaka 21 anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema
Anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
na kuomba na kuiungama dhambi yangu
na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu.
na dhambi ya watu wangu Israeli.
Jifunze kujiombea wewe toba na kuombea wengine wale waliokuzunguka toba. Usijiombee tu peke yako. Inawezekana walio kikwazo cha maisha yako ni wale waliokuzunguka, sio wewe. Danieli aliungama kwa ajili ya yeye mwenyewe kuomba toba, lakini pia aliungama dhambi zake kwa ajili ya wana wa Israeli na kuomba juu ya nani?
Na kuomba dua ya Mungu mbele za Bwana, na kuomba dua ya Mungu yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Ndio, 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 kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi, mstari wa 21, Hapo kwanza akirushwa upesi,
Na nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli, mstari wa ngapi? Ndio, Hapo kwanza niliyemuona katika njozi hapo kwanza. Maana anazungumzia huyu malaika ambaye kumuona usiku alipokuwa amelala, akamuona tena alipokuwa kwenye maombi.
akirushwa upesi, akirushwa upesi, alinigusa
Akifanyaje? Akirushwa upesi, alinigusa
panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
panapo dhabihu ya jioni. Ilikuwa ni wakati wa kutoa dhabihu. Nani leo ameona malaika? Nyosha mkono wakati wa maombi. Changamka. Umeona malaika, nyosha mkono. Tuchangamke. Umeona mtu wakati wa maombi, ukamwona mtu, ukaona mtu huyu. Mimi napenda nikiuliza swali mtu anijibu mara moja. Nataka kuchangamka. Umeona mtu wakati wa maombi akikujia, au umeona watu wakati wa maombi? Nyosha mkono. Wakati wa maombi, nyosha mkono. Umeona? Kwa nini nauliza mara tatu tatu? Nyosha mkono.
Yes.
Simama. Umeona mtu wakati wa maombi akizungumza na wewe, akisema na wewe?
Yes. Jesus.
Nyosha mkono.
Yes.
Naposema nyosha mkono, nahitaji mtu afanye fast. Ulivyokuwa unaona, ulikuwa unaona wewe. Nilikuwa sioni mimi, nilikuwa naona wewe.
Ndio.
Sogea hapa mbele. Sogea mbele. Daniel anasema ilipokuwa wakati wa kutoa dhabihu, akamwona Gabriel aliyemuona usiku kwenye njozi. Kimbia mbio, umeona watu, umeona viumbe, umeona watu wakati wa maombi. Fanya haraka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati wa maombi nilikuwa naona
Nimerudia tena, aliyeona mtu wakati wa maombi, aidha akizungumza naye, aidha akimuona, aidha akimpa ishara, njoo mbele. Wakati wa maombi, wakati wa maombi. Endelea, karibu.
nimeona ni wanaume walikuwa kwenye bustani wengi.
Jamani, huyu ni binti. Amen. Simjui hata jina lake. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Violet.
Unaitwa Violet. Kutoka wapi?
Ndio.
Au nimekupanga usema hayo maneno?
Hapana.
Sifundishi kitu ambacho kiko nje na maelekezo ninayopewa na Mungu. Naposema ibada itakuwa ibada namna yake, Mungu anaenda kujihusisha kwa kile ambacho nakifundisha mtumishi wake, ili watu wanaosikia wapate kuelewa ukuu wa Mungu, kwamba Mungu yupo.
Yes. Ndio.
Nimeona wakiwa wengi, nikiwa nimekaa hivi hivi. Nimeona iko bustani kubwa, alafu wanaume wengi, wengine wamevaa suti nyeusi na nyeupe. Ndio nimewaona hivyo.
Ndio umeona hivi.
Ndio.
Umesikia nini? Ukaona tu.
Walikuwa wanaongea tu wengi, ila kuna maneno ambayo nilikuwa sisikii, ila nilikuwa nawaona wengi tu, wengi wanaume tu, wanaume wote.
Mungu huwa anatumiaga chombo kilichofungua moyo wake kujiachilia, anakifungua na anakitumia. Huyu anasema ameona hayo. Sema amen. Ampe maiki mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baba wakati anasema tuite Yesu Yesu,
Ile muda waita Yesu Yesu ndio.
nikaanza kuita. Baada ya kuita nikaona kama njiwa weupe wanakuja kama wanapepea hivyo.
Njiwa weupe wanapepea hivi.
Baada ya hapo nikajikuta nimeanguka chini, nimeishiwa nguvu, nikaanza kunena kwa lugha. Lakini baadaye Mungu akaanza kunikumbusha ni toka kipindi naumwa, akaniambia uliniomba kwamba nikikuponya utafanya hivi, mbona haufanyi?
Ulimwambia Mungu nikipona nitakufanyia 1 2 3. Ulimwambia utamfanyia nini?
Mbona nilimwambia Mungu ukiniponya nitakuwa naomba sana.
Nitakuwa naomba sana, nitakutumikia kwa njia ya maombi.
Ndiyo.
Wakati tukifanya maombi nyumbani unasingizia unaumwa. Unasingizia uko busy. Unasingizia uko vizuri. Na ulimwambia Mungu kwamba na amemponya. Huyu binti alikuwa hawezi kuishi bila magonjwa. Sema amen. Alikuwa anasumbuliwa nusu kufa. Wangapi mlimuona siku ya kwanza alipokuja?
Wengi mlimwamkia shikamoo. Wangapi mlimwamkia shikamoo? Simama uliyemwamkia shikamoo huyo binti. Uliowahi kumwamkia shikamoo huyo binti, simama. Ulimwamkia shikamoo. Mwingine? Masa, njoo, njoo huku. Njoo, ulimwamkia shikamoo. Mwingine? Njoo, kimbia. Unajua kanisa nataka muelewe vizuri kuhusu habari za Mungu. Unajua watu wa Kigamboni bila kueleweshwa hamtaelewa. Sema amen. Hili ni dada lote hili. Nilimwamkia shikamoo huyu. Nilimwamkia shikamoo. Na Alfa, simama. Kwa nini naongea na nyamaza kimya? Simama, ulimwamkia shikamoo. Hili ni blaza hili, simama hapa, simama hapa. Hili ni blaza hili na mandevu yake, nilimwamkia binti shikamoo. Na anaelewa sasa. Nikimwambia mahali hapa Mungu anafanya, nani anaelewa sasa? Alikuja na lisura la kizee. Mishavu sio mishavu, uso sio uso, ni mwili sio mwili, linatisha liko mgongo. Huyu blaza na ndevu zake amwambia shikamoo mama. Huyu dada na mama wake amwambia shikamoo dada. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni dhaifu, mgonjwa ambaye ni mauti. Nilikuwa napigiwa simu ananiambia ombeni sana mtoto anakufa tunamkosa. Ikabidi nimtoe mkoani Mbeya, nimwambie hama Mbeya, njoo Dar es Salaam nikuombee. Baada ya kufika Dar es Salaam ndo hali hii mzee kabinti yetu.
Amina, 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 amina.
Wakati namwombea ilitoka linyama likubwa sehemu za siri. Linyama sehemu za nini?
Za siri.
Likatoka. Toka hapo lilikotoka lile nyama mpaka sasa ni mzima.
Amina, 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 amina.
Bwana atakupiga makofi wewe. Alimwambia Mungu, nikipona nitakutumikia. Anatumika? Anatumika? Yuko busy. Yuko busy anatafuta hela mjini. Hela bila Mungu ni nasi. Hela na Mungu na hela. Nilifundisha somo la Mungu na nini? Na kazi. Wangapi mnakumbuka?
Amina.
Ulimwamkia shikamoo. Mwamkie sasa. Ulimwamkia shikamoo. Mwamkie sasa. Akamwambia kidogo. Like wewe unamwamkia shikamoo sasa. Wewe unamwamkia shikamoo sasa hivi. Mpigie Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Barikiwe sana. Mmeona ushuhuda huo? Ushuhuda sio mdogo.
Amen.
Karibu binti yangu. Umeona nini?
Bwana Yesu
Wewe umeona tu hao ndege mwisho.
Nikamwona Pastor David ananiambia, mwanangu, umesahau kabisa. Kumbuka vile ulikuwa hujui hata kuomba, nilikuwa nakufundisha.
Kumbuka vile ulikuwa hujui hata kuomba, nilikuwa nakufundisha.
Yaani mpaka ikaja sauti yake
Unamuona Pastor David. Huyu ni pastor aliyemlea. Amemlea toka anasoma form 1 mpaka form 4.
Yes.
Sema amen. Form ngapi?
toka darasa la 6 baba.
Ndio maana mama yako kule ametikisa kichwa amesema sio form 1. Darasa 6 mpaka form 4. Ni anko wake. Amen. Amefika kuwa baba. Amemlea kwenye mikono yake. Anamuona anamwambia ni pastor sasa yuko Iringa.
Amen.
Ni mchungaji wetu huko Iringa. Sema amen.
Amina.
Anamuona anasema mwanangu, umesahau. Unamwacha Mungu. Binti Kamara akamwambia, yani mimi nataka niende Arusha kuishi, niachane na mambo ya Mungu. Tutafika. Mungu akusaidie sana. Ni hayo tu. Koo umeshika. Ando yaingilia huko atokee huko. Mungu akusaidie kuyatunza haya. Karibu mike, mpe mike. Nyende nende mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda ule tunaomba, nimepiga magoti hapa, niliona kama nimezingirwa na kundi la watu wana mkuki.
Umeona umezingirwa na watu wana mkuki.
Ila wakati huo nimetoka pale nilipokuwa nimezingirwa, nikawa nimenyanyuka kama napaa, napiga kelele, naomba msaada.
Ndio. Unapaa unapiga kelele unaomba msaada. Hapa hapa tupo.
Hapa hapa muda fulani wakati tunaomba, aliyekuja kuniokoa ni mama ambaye sura nimemuona ni mama.
Umemwona mama kule, malaika kabeba sura ya mama. Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Amekuja na hakuja vile alivyo, isipokuwa Muona yuko kwenye mavazi kama kavaa mavazi yake makombati fulani kama ana silaha. Amevaa yale mavazi ya vita.
Kama askari, kama askari.
Akaja, alipokuja akanipaisha juu.
Wow. Nende, tumetembelewa na Mungu. Tumetembelewa na Mungu.
Amina.
Ndio nataka nijue, je, tumetembelewa au bado tuko vile vile? Ukitembelewa na Mungu huwezi kubaki na magonjwa. Ukitembea na Mungu huwezi kubaki na utasa. Ukitembea na Mungu huwezi kubaki na vifungo vya mauti. Ukitembea na Mungu huwezi kubaki na uchawi. Sema amen. Ehe.
Alivyonifuata akaninyanyua pale nalia naomba msaada. Alivyoninyanyua akaniketisha kwenye kiti fulani kizuri.
Kizuri.
Akaniambia kaa hapo.
Kaa hapa.
Acha nikawashughulikie. Baada ya hapo ndio ile nikakuta
Akasema kaa hapa, acha nikawashughulikie.
Kie.
Daniel anasemaje? Akaona Gabrieli aliyetumwa, sema amen, akaenda kupigana na ule mfalme nini wa Uajemi, sema amen, akapigana naye huku nani Danieli anakabidhiwa ujumbe ambao Mungu alimtendea wakati wa maombi, sema amen.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Huyu anaona amemwambia kaa hapa, acha nikawashughulikie. Ni lile lile neno ambalo Danieli anaambiwa kupitia maono, sema amen, kwamba acha nikapigane. Sema amina.
Amina.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo tu nimekuja kukaa kwenye hali yangu sawa, ndo nakuta nimemkumbatia baba.
ndio umemkumbatia baba. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Mungu leo ametembelea. Amen.
Baba, mimi muda wa maombi watu wanne, mmoja amekaa pale kwenye kiti chako, alafu wawili wamekaa wamesimama sehemu hii hapa, alafu mmoja yuko sehemu ya vyombo kule.
Hiyo hapo kwenye mimbari. Bustanini.
Hasa yule aliyekaa pale, yani amekaa mkao, kuna mkono unapenda ukifika sana unakaa unakunji vile. Hasa naye namuona amekaa vile vile kama unavyokaa wewe.
Kama anapokaa.
Alafu wale wawili wa hapa wanaguzana hivyo wakiwa kwenye vyombo. Hasa akiona kama unanishia wanaongea, kisha ongea unatabasamu tu wenyewe. Alafu baada ya hapo nilikuwa nasikia ni mziki wa wimbo ule wimbo wa tufani. Alafu nasikia tu biti lake linapiga tu hivyo, nasikia tu hivyo mpaka nikuja kutoka kwenye ile hali nasikia tu hiyo nani. Na ile hali ile picha imechukua muda sana kunitoa kichwani baba.
Imechukua muda kutoa kichwani hiyo hali.
Hata muda unasema tutoe sadaka, mimi nimekaa pale. Yaani najihisi kama bado niko kwenye ile picha, yaani kama ni bado niko kwenye ile hali ya nilipokuwa naona vile vitu. Hasa muda wa kutoa sadaka nikasema kwamba nichukue sadaka. Ni pale baba aliposema kwamba mtu mimi nimekuja kulikuwa na 10,000.
Jamaa, usisahau ibada ya leo ni kukutana na nani? Na Mungu. Kukutana na Mungu sio kifizika, kutendewa. Sema amen.
Basi nimetoka nyumbani nilikuwa nimeweka kwenye pochi shilingi 10,000. Ila sasa nimefika hapa, sijui nikawa nimekumbuka nini cha kwenda kununua, ikabidi mtume mtoto aende akafanyaje akanunue. Sasa baada ya kwenda kununua sasa ile muda wa sadaka, sasa nataka nichukue sadaka nitoe.
Kwa somo la leo inakuhusu kwamba
Yaani kasikia ndani ya moyo naambiwa usiende kutoa sadaka.
usiende kutoa sadaka.
Na kwa sijainuka kuja kutoa sadaka, maana nimeona sadaka ambayo ninachukua kwenda kuja kutoa sadaka kama yani sio ambayo yani haitakiwi. Ikabidi tu nikae kwenye nani kwenye kiti kwenye nini kuja kutoa sadaka.
Sikiliza hiyo. Sikiliza hiyo. Anaenda kucheck. Amechange ya change imekuja mkononi mwake. Mungu anamkatalia hiyo sio sadaka. Punga mkono umenielewa vizuri. Baada hapo basi ndio mpaka sasa hivi.
Basi nilikuwa nimekaa kule, sikuweza kuinuka kutoa sadaka kwa sababu nimeona.
Simu unazo, toa kwenye simu. Songesha na kusongesha akaunti zile pale. Kakope na vyombo vya majirani, kateke kwa majirani, utoe ili mafuta yajae. Si ndio maana yake? Kaa kule nenda.